Kinachonishangaza mimi, kwa nini watu wanisema sema eti pesa napata wapi na hali nzuri ya maisha, wakati mimi mkulima nina shamba la kutosha, ninalima mazao mengi ya chakula na biashara. Ukulima ulianza zamani, tangu enzi za mababu, walizingatia kilimo, wengi wao wakafanikiwa.
Ya leo tumetembelea shirika letu la utangazaji la taifa, yani TBC, na kama mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, TBC ni wadau wetu muhimu sana kwa sababu wao ndio wanatusaidia kufikisha au kuwahabarisha wakulima, kuwahabarisha wafanyabiashara kuhusu kazi tunazofanya zikiwemo za kuwezesha biashara na vitu gani vifanyike, wafanyabiashara wafanye nini, wakulima ili kufikia masoko na taratibu zipi zifuatwe, wakulima namna gani wafanye kilimo ambacho kinatumia teknolojia za kudhibiti visumbufu vya mimea. Kwa hiyo hii yote ni tunashirikiana na TBC, na tumekuja hapa tumeongea na mkurugenzi na tumefanya mahojiano, lakini pia tumeweza kuangalia au kutembelea idara mbalimbali zilizoko hapa TBC, na wameahidi kuendelea kushirikiana na sisi kwa sababu lengo ni moja, kwamba tunaijenga nchi yetu, tunakuza uchumi wa nchi, uchumi wa viwanda, hasa kwa kuhakikisha kwamba taarifa zetu au mambo ambayo yanafanywa na mamlaka yanawafikia lengo. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni, na tunashukuru sana mkurugenzi wa TBC ameweza kutupa na fursa ya kuweza kuonana na sisi na tumejadili mambo mbalimbali ya kujenga nchi kwa pamoja.
Kuna hiyo ya viwango kwamba unaweza ukakuta sasa hivi kila mtu, kuna rafiki zangu wengine wafanyakazi serikalini, bwana nalima nani Njombe huko sijui nani ya manini. Ehe. Sasa watu wanaweza wakaambiana, sasa nilipata milioni 380 kwa kuuza maparachichi. Mtu mwingine akakurupuka akachukua eneo na yeye anataka kulima maparachichi. Ndio hapo naposema kwamba kuna umuhimu wenu, sio tu baada ya kuwa wamechuma, hata kabla. Ili wakajua zile mahitaji, requirements.
Basic requirement zote ili kumiti soko linalo.
Ziara yetu TBC sisi kama wataalamu imetusaidia mambo mengi kufahamu. Kwanza ni kwamba mambo yetu ama taarifa zetu tunazozifanya zinahitajika sana kwa walaji ambao walaji ni wananchi. Kwa hivyo kwa hata wanahabari wachache tuliokutana nao na kuwaelezea, wote walipata tashwishi, waligain interest, yani kujua zaidi kuhusiana na sisi, na walikuwa na nia ni kwamba ni wanahitaji hata leo hii yale ambayo kwamba tulozungumza nao waweze kuwahabarisha wananchi kwa ujumla. Kiukweli kwamba kwetu sisi kama wataalamu tumeona kwamba hapo tuna haja ya kuingiza juhudi za maksudi kwenye swala zima la kufikisha taarifa, habari kwa wananchi juu ya kazi mbalimbali tunazozifanya. Kwa hiyo nishukuru sana kitengo chetu cha habari kwa juhudi zao za kusaidia kutuunganisha na wenzetu wa TBC, na natumai kwamba tutakuwa na ziara zaidi za kutembelea mashirika mengine ili tuweze kuelezea shughuli zetu za unahusiana na masuala nzima ya afya ya mimea.